Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi isiyo ya kiserikali ya The WorldWings International inatarajia kujenga vyumba vya madarasa ya kisasa 160,000 kwa shule za msingi na sekondari nchi nzima yatakayogharimu kiasi cha shilingi bilioni 8.5. Akizungumza Juni 18 na vyombo vya habari, ofisa uhusiano wa taasisi hiyo Catherine Katanga amesema ujenzi huo utaanza Julai 27, 2018 katika mkoa wa Dar es Salaam ambako wamelenga kujenga vyumba vya madarasa 5322.
Madarasa, lakini katikati pia atakuwa na ofisi za walimu kwa hata walimu wenyewe wanapata sehemu za kufundishia na kuendelea na shughuli zao vizuri. Kwa hiyo ujenzi huu tunatarajia kuanza tarehe 25 mwezi wa 7, lakini kabla ya kuanza ujenzi tutafanya campaign ambayo kampeni yetu tumeipa jina la Jenga Darasa Boresha Elimu. Kampeni hiyo tutaizindua rasmi tarehe 14 Julai mwaka huu na tutaizindua hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba kutoa wito kwa vyombo vya habari, viongozi, taasisi mbalimbali za kiserikali, sio za kiserikali, wadau wa elimu na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, tuweze kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kufanikisha zoezi hili. Tunaamini mpaka kufanikisha kwa zoezi hili itasaidia kuinua kiwango cha elimu hapa nchini. Na kama nilivyosema, tunaanza kikanda, tunaanzia na mkoa wa Dar es Salaam kutoka katika kanda ya Pwani. Matarajio yetu ni kujenga shule madarasa, vyumba vya madarasa 5322 kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake, na mpaka kumaliza zoezi hili tunatarajia kuwa tumefanikisha kujenga madarasa 100,000, vyumba vya madarasa 160,000.
Naye Samuel Tarimo, mkandarasi wa taasisi hiyo, amesema ujenzi huo utatumia teknolojia ya prefabricated ambayo itasaidia kusimamisha majengo ya madarasa yaliyo bora na imara ambayo yatahimili changamoto mbalimbali za mabadiliko ya hali ya hewa.
Ni anaitwa sandwich wall panel. Ni material ambayo ni rafiki kwa mazingira, ni mepesi, ni rahisi katika kufanya installation yake, ni cheap vile vile, kama mnavyoona kwamba gharama zimeshuka kulingana na yale material. Kuna issue anasema kwamba ubora, hatutotumia matofali kabisa, kwamba kesi yake kwamba carried weight ambayo itakayotoka kwenye roof mpaka kwenye foundation. Yale material haya material ambayo ni sandwich wall panel, yale ni kama enclosed element, kwamba kutakuwa na supported stainless steel ambazo zitakuwa zina support. Kitaalamu naweza kwamba mzigo unapotoka kwenye roof kwenda kwenye foundation, foundation itatengenezwa ya kawaida ambayo tutatumia factor, partial safety factor, ambayo yale material hata kama msingi umekamilika, lakini baadaye mtu anataka kubadilisha matumizi, anakuwa kama multi use, anaweza kaondoa yale material, yani ni easy yani ku disassemble vile vile na kwenda ku construct sehemu nyingine. Kwa hiyo ni material kwa sifa zake ni material rafiki, ni material ambayo durability yake ni kubwa, almost expected lifespan ya 50 years. Ni non combustible, yani material ambayo ni fireproof, ni soundproof. Kama tunavyojua madarasa mengi yatuhitaji noise pollution ili mwalimu aweze kuwa, wanafunzi waweze kuelewana baada ya darasa.